والتمائم. وعن سعيد بن جبير رحمه الله قال: من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبته. رواه وكيع وله عن إبراهيم قال: كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtekea rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika mlango huu wa kuhusu ruqa. Ruqa ni sehemu kama tulivyoeleza ya matibabu, dawa watu wanazofanya kwa kutumia kufunga hirizi au kufunga matalasimu, watu kuandika maandishi ambayo hayaeleweki, mchanganyiko. Hata kama yanatumia herufi za Kiarabu, basi herufi zile zinaandikwa kinyumenyume. Wakati mwingine inaandikwa Suratul Ikhlas kinyumenyume, inaanziwa ahad kufuwan lam yakun lahu, ikija mbele mpaka mtu anafika qul huwallah, anaandikiwa mtu kitu kama hicho. Kama ni Suratul Fatiha yaandikwa maajabu maajabu, alafu anapewa. Hizi zote zinaingia katika maana ya arruqa, matibabu ama dawa ambazo hazina mwelekeo. Kufunga hirizi, tamaim nayo ni neno ambalo linajumuisha hirizi, watu wanazofunga za miti, wanaotumia miti au wanaotumia ngozi na vinginevyo. Mlango huu tumeeleza katika hadithi kadha wa kadha. Tumeanza na hadithi ya Abi Bashir kama tulivyoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa katika safari yake pamoja na yeye, alimwambia kuwa usijaribu kuacha kamba yoyote, hirizi yoyote iliyofungwa kwenye shingo ya ngamia, basi hakikisha umeikata hirizi zilizofungwa kwa wanyama. Halikadhalika, jana tumeona katika hadithi nyingine ya Rufai, katika riwaya ya Imam Ahmad rahimahullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza Rufai, anampatia maagizo Rufai ya kwamba huenda maisha yako yakawa marefu baada yangu mimi, la'alla alhayata satatulu bik, huenda maisha yako yakawa marefu baada yangu, maana yake. Sasa fa akhbiri nnasa, akampa maagizo kwamba waeleze watu, anna man aqada lihiyatahu, mwenye kufunga mafundo ndevu zake, au taqallada wataran, au kujifunga uzi, au istanja biraji'in dabatin, au atakayestanji kwa kutumia kinyesi cha wanyama kama punda, simba na wengineo, au adhmin, au akatumia mifupa kustanji nayo, fa inna Muhammadan bari'un min, sababu waeleze kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko mbali nao watu hawa. Siku moja Anas anaeleza, nilikwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi katika safari yake ile Mtume alikuwa anasikia haja, basi akanambia nitafutie mawe, tulikuwa hatuna maji. Basi nikaenda mimi nikatafuta, nikapata mawe mawili ambayo alikuwa atumie kwa ajili ya istinja, nikakosa jiwe la tatu. Nikaona kinyesi cha punda kimekauka, punda amekunya, kinyesi kile kimekauka, nikaona ni kama jiwe tu, hii imekuwa ni kama jiwe, wacha nibebe niongezee iwe ni ya tatu. Kampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua yale mawe mawili na akatupa kile kinyesi, akasema innaha riks, huu ni uchafu, siwezi kutumia mimi katika kujistanjia nayo. Kwa hivyo haya ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wasitumie vinyesi, kwa sababu tunaruhusiwa kustanji baada ya maji au kabla ya maji. Tunaweza tukatumia vitu vingine, karatasi tunazotumia. Kama mtu yuko kule porini atatumia mawe, anaruhusiwa kwa ajili ya kukata kinyesi chake. Lakini mifupa pia imekatazwa kutumia mifupa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Hii mifupa ni chakula cha jamaa zetu majini. Majini ambao ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala pia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, katika viumbe viwili ambavyo sisi tumeumba kwa ajili ya ibada. Sasa hawa majini chakula wanachotumia ni nini? Ni mifupa. Wao hula mifupa. Ndio baadhi ya mashehe na baadhi ya ulama walikuwa wao wakimaliza kula nyama wanachukua mifupa wanaiweka mahali pazuri, si kuitupa tupa ovyo ovyo, wanakwenda wanaiwekea mahali, wanasema kwa sababu majini wakija nao wapate kama iko safi kwa mahali pazuri wanakuwa nakula. Hii ni hadithi, lakini msingi wa hadithi yetu ni kwamba watu wenye kujifungafunga hizi hirizi kamba kamba kwa imani zinanufaisha. Hadithi ya leo ni ya Said ibn Jubair. Said ibn Jubair huyu ni at-tabi'i, huyu ni katika matabi'in. Yeye anaeleza kwamba man qata'a tamimata min insani, yoyote ambaye atakata hirizi kamba mtu aliyovaa mwenyewe kwa imani yake, atakayekata kamba kutoka kwa mwanadamu yote ambaye alijifunga, basi faida yake kana kaadli raqabatin, ni kama mtu aliyeacha mtumwa huru. Allahu akbar! Faida na fadhila atakayopata mtu huyu ambaye ameenda kumwona mtu amefungwa fungwa mahirizi, nyingine nyeupe, nyingine nyeusi. Watu wanafunga aina tofauti tofauti, wengine wanafunga mkononi, wengine wanafunga kiunoni kama tulivyoeleza jana. Sasa wewe ukimuona mtu kama huyu ukaikata kwa nguvu ile hirizi, basi wewe unaandikiwa kama mtu aliyetoa thawabu za ngamia mzima. Huyu ni tabi'in, lakini anaeleza maneno haya ya upande wa kiimani na kiaqida, na anatoa kuhusu fadhila za mtu mwenye kukata kitu hicho, ni kama kukata kutoa sadaka ya ngamia. Maneno kama haya ulama wanasema maneno kama haya hayaelezwi sahaba au tabi'in, hawezi akazungumza maneno kama haya mazito yenye hukumu nzito kama hii. Bila shaka ameyasikia kwa Mtume, yeye ameyapata kwa silsila, ameyapata kwa utaratibu aliyopokea mtu baada ya mtu mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu maneno kama haya hayawezi yakazungumzwa kwa rai, hayawezi yakazungumzwa kwa rai. Masahaba hususan tabi'in hawawezi wakazungumza mambo haya kwa rai zao, ingawa hapa hakutaja kwamba alipokea kwa nani na kwa nani, lakini ulama wanatueleza kuwa bila shaka ni maneno ambayo yana isnadi kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama si kwa Mtume basi ni sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Hii riwaya anasema rawahu Waki'un walahu an Ibrahim. Riwaya hadithi hii imepitia kwa Waki' ibn Jarrah. Waki' ibn Jarrah naye ni katika matabiina wakubwa ambao wamesoma kwa masahaba wanategemewa. Anasema yeye Waki' qala kanu yakrahuna at-tamaima kullaha min al-Qur'ani wa ghayra al-Qur'ani. Waki' anasema katika riwaya aliyopokea kwa Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai anasema wao, Ibrahim an-Nakhai pia katika tabi'i wakubwa, wao walikuwa wanachukia mambo ya hirizi, mambo ya kufungafunga viunoni ama shingoni ama kuwafunga watoto. Wao kama wao, imani yao na ufahamu wao ulikuwa umewafikisha kwamba hawapendi vitu hivi, sawasawa iwe imeandikwa ni Qur'ani au si Qur'ani. Msimamo wao ilikuwa ni huo, kama tulivyoona pia katika msimamo wa Abdullah bin Mas'ud katika riwaya tulizoziona. Yeye pia ilikuwa anaona kwamba sawasawa ikiwa ni Qur'ani au si Qur'ani, hii haifai. Na tulitangulia kusema kwa masahaba na matabiina waligawanyika makundi mangapi? Mawili, kuhusu hirizi hizi zinazotumika katika Qur'an, kuandikwa Qur'an. Lakini msimamo wa sawa ambao msimamo una nguvu, bila shaka ndugu zangu, nilieleza kwamba iwapo tutajilainisha na kujiridhisha kwamba Qur'ani yafaa, tukijiridhisha na Qur'ani mwishowe tutaenda mpaka tuweze kutumia zisizokuwa Qur'ani, kwa kuwa haijawahi kupatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim kujifunga wala kuwafunga watoto wao. Basi Sisi ni aula kuepuka mambo kama haya, kujiepusha sisi ni bora zaidi, tusije tukaingia katika mkondo wa fitna na mkondo wa shubuhati, tukaweza tukaingia katika utatanishi mpaka tukafika katika vitu ambavyo si halali. Insha Allahu tutaishia hapa kwa leo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale ambao wanasikiza mazuri na kuweza kuyafuata, na tujalie imani thabiti, na tujalie ikhlasi katika haya tunayofanya yote. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie siku hizi 10 tuweze kunufaika na kujitolea kufanya ibada kwa wingi na kuweza kupata faida zake. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.